La pili ambapo kwamba ndio kubwa zaidi, na Mtume sallallahu pia nalo akaliwekea ahadi, lakini hii kidogo jaza yake ikenda ikawa kubwa kidogo, ikapanuka. Yule wa kwanza amepewa ahadi ya nyumba ndani ya pepo, lakini nyumba yenyewe iko kando, sehemu ya pepo lakini kando. Sahihi. Huyu sasa hivi Mtume asema namdhamini pepo yule ambaye tena namdhamini apate nyumba kubwa katika pepo, alladhi, kwa yule mtu ambaye kwamba tarakal kadhiba, ameacha uongo, wala ukana mazihan, hata kama ni afanya mzaha. Ndio ujue ukubwa wa jambo hili ambalo kwamba analizungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uongo ndio mmoja katika ulama wetu ametoa mfano wa Kiarabu akasema, idha kunta kadhuban fakun dhakura, ukiwa wadanganyana basi jamani, kuwa mwerevu, urongo uwe karibu hata na kweli, lakini urongo mweupe kabisa. Na urongo ulimsababishia bwana mmoja adhabu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kabla ile adhabu ya akhira. Na hii ndiyo hatari yake, sote yatakana tuangalie. Urongo ni kitu kibaya sana. Jaa rajulun nasrani, alikuja mtu mmoja alikuwa Mkristo. Hadithi hii katika Sahihi Muslim. Huyu bwana akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaja akasilimu. Kisha aliposilimu, faqara al-Baqarata wa Ala Imran, fakana yaktubu linabii sallallahu alaihi wasallam, akasoma ile Bakara ile na yale yaliyoko ndani, mafundisho yaliyoko ndani, akasoma suratu Ali Imran na yale yaliyoko ndani. Kisha akarudi kwenye ukafiri wake. Aliporudi alirudi na maneno ya urongo, akawaambia watu, inna Muhammadan, unaona Muhammad hakuna kitu chochote anaweza kuzungumza hata yuktaba lahu, mpaka aandikiwe. Si mimi ndo nilikuwa namwandikia, so nishatoka huko. Kwa hivyo Muhammad hajui chochote mpaka aandikiwe ndio asome kwa watu. Yule bwana anamzulia Mtume urongo, aenda kuzungumza maneno ya uongo juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema kunizulia mimi urongo si kama kumzulia mtu mwingine. Na hii hadithi ilete hata katika jamii. Kumzulia kiongozi urongo si kama kuzulia mtu mwingine. Huyu ni jamii, jamii inamwangalia yeye, ni kioo cha jamii. So wakati ukisema jambo la urongo juu yake, shekhe, umeaminishia nini katika jamii hii? Na huyu ni kiongozi, na ni tabia zetu tunaishi nazo. Mwenyezi Mungu atujalie tuache kumzulia mtu wa kawaida mtihani. Je, kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hebu angalia adhabu ya huyu bwana kabla hajaondoka duniani mpaka hajaondoke duniani. Huyu bwana baada ya muda akafariki. Rasuli amesikia hayo maneno kwamba yule bwana anasema wewe hujui chochote, hata unachowaambia watu wewe wasema tu, lakini huwezi kuzungumza kitu ya maana mpaka uandikiwe, kwa sababu yeye alikuwa anakuandikia. Yule bwana alifariki, fadafanuhu, watu wakamshika wakamzika. Walipomzika, falafatahu al-ardu, kama hadithi inavyosema. Baada ya kuzikwa asubuhi, jamaa wanaona mwili nje kwenye ardhi, mwili umetoka. Abatuhu al-ardu, ardhi imemkataa. Wewe unamzulia Mtume. Wale makafiri wenzake walipokuja kuona ile mwili iko nje hawakujua ni nini, lakini wanajua yule bwana kuna maneno ya uongo alizungumza juu ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wakasema inna hadhihi almakidata, unaona hivi vitimbi vya huyu bwana kuja nje, huyu ni Muhammad wa sahabu, huyu ni Muhammad na masahaba zake. Wamekuja wamechimba hii ardhi, wamemtoa nje.
Kwa sababu jamaa alisema kweli bwana. Si unajua waongo zingine wanakuwa na chama chao. Huyu jamaa alisema ukweli, sisi amekufa tumemzika mwenzetu, wamekuja wamemfukua wamemtoa nje. Basi wakamchimbia shimo, fahafaru wa amaku, kama hadithi inavyosema, wakachimba shimo wakalifanya dipu sasa, kisha wakamchukua yule bwana wakamrudisha tena kwenye ardhi. Falamma asbahu lafatathu al-ardu kama hiya, wakati ilipofika asubuhi ardhi tena imemtoa nje yule bwana, yuko juu ya kaburi. Haya maneno mimi ninayezungumza labda ninayaona leo, na wewe unaisikia labda unayasikia leo. Urongo ni kitu kikubwa sana, na adhabu yake iqab ya muanza mtu hapa duniani kabla al-akhirah. Huyu bwana alipotoka juu ya ardhi, wakaja wale wenzake sasa makufaru. Unajua walifanya nini walipomuona? Kwa sababu jana alitoka, leo tumechimba tumemweka chini zaidi. Siku ya tatu ametoka tena yule jamaa. Wakasema haya jamaa, haya sasa si yametuzidi, haya yako zaidi. Fa alqauhu, wakamtupa. Kwa sababu hapa tukifuatafuata sana haya mambo yanaweza kuwa zaidi kwetu sasa. Ikawatia uoga, wakamtupa yule bwana. Sababu afanyike vile ni nini? Ni urongo. Mtume asema sallallahu katika ile hadithi hichi kipande cha pili, mimi ni mdhamini wa nyumba kubwa katikati ya pepo, fi wasatul jannati liman taraka alkadhiba walau kana maziha, kwa mtu atakayewacha uongo hata kama ni kwa mzaha. Urongo umekatazwa hata kama wafanya jokes. Kinyume cha uongo manake tuwe wa kweli. Kuna watu walisimama kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallama katika vita vya Banul Mustalaq. Vita vya Banul Mustalaq, Mtume alikuwa akitoka kenda safari, hukaa na wake zake, wakapiga kura, akatoka na mmoja katika wake zake. Basi kura ilimwangukia na Aisha radhiallahu ta'ala anha katika vita hivi vya Banul Mustalaq. Akaenda na mkewe, wakaenda kule vitani. Wakati wa kurudi sasa, na Aisha radhiallahu ta'ala anha yuko katikati, na hii ni kisa mashuhuri sana, na ukisoma ndani ya Qur'ani katika sura Tauba utaiona. Waliporudi njiani, na Aisha akaingia haja. Urongo ndugu zangu ni kitu kikubwa sana, na jamii ikiwa ina ukweli, ndio pale hadithi ambayo kwamba anayejua kila mtu, hata mayahe, kulil haqa, utasikia wanasema kulil haqa wa inkana mura. Wale hawajui kabisa kwa inkana bura, kana mbura. Kulil haqa wa inkana, sema kweli hata kama ni uchungu. Unaona kabisa huyu jamani kimwambia ukweli hii dili haitakuwa, mwambie ukweli, Mwenyezi Mungu atakubarikia kwa upande mwingine, kuliko udanganyane alafu uje ujulikane wewe kumbe ni mrongo. Sijui utasafishaje hiyo ili uonekane sasa ni mkweli. Wanarudi njiani na Aisha akasikia haja. Yeye katika ngamia wake huku juu kuna haudaj. Haudaj ni kijumba vile kinajengwa juu, na Aisha yuko ndani, na yeye si mtu wa mwili mkubwa, mdogo mdogo, ameingia kwenye haja, kile kihaudaji chake kiko juu ya ngamia, ameshuka na Aisha bibi ya Mtume amekwenda haja. Alipotoka haja amesahau kidani chake, hereni yake amekisahau huko kwenye kutekeleza haja. Ikabidi alipokuja kisha akarudi sasa kwenda kuchukua kidani chake. Angalia mambo yaliyotokea yaliyomsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakalaaniwa walioyafanya yale yaliyotokea hapa mbele. Kisha na sisi tukapata fundisho hapo.
Na Aisha radhiallahu ta'ala anha amerudi. Kufika pale, yule sahaba amekwamba anaongoza yule ngamia, ashamchukua ngamia amekwenda naye, kwa sababu isingekuwa ni adabu ati achungulie ndani kule kijumba kile, ati wewe bibi umo humu ndani, nataka tuondoke. Ni mama ya waumini. Ikabidi ambebe ngamia yule, amwenue ngamia, amshikilie waende, akiwa na imani kwamba na Aisha yuko ndani radhiallahu ta'ala anha. Na Aisha akirudi ngamia ashakwenda. Anafanyaje? Kuna mwana mmoja anaitwa Safwan ibn al-Mu'attal. Safwan ibn al-Mu'attal, huyu bwana yeye alikuwa anakaa nyuma ya jeshi ili kuokota kile ambacho kwamba atakuwa kimeanguka anguka. Wakati wa safari sisi tuko group, basi kuna wale wanaume ambao kwamba wakae nyuma ili kuangalia hali iko namna gani. Safwan alipokuja akamuona na Aisha yuko kando ya njia amejifunika kwa sababu nguo zao kutoka juu mpaka chini. Akajua huyu atakuwa ni bibi ya Mtume. Basi akamsongezea ngamia bila kuongea na yeye, na Aisha akapanda akenda na yeye. Sasa ujue jeshi limetangulia, hawa wanakuja nyuma sasa. Wakifika mjini, wale mabwana wale wenye sifa ya uongo, wanafiki, hypocrite. Hypocrite ni mtu gani? Ni yule ambaye kwamba yudhihiru laka khilafa ma yubtinu, ni yule mtu ambaye kwamba anakudhihirishia kinyume na kile anachoficha ndani. Anakuchekea hapa na ukipita hivi anakuumia kidole. Huyu mnakaa na yeye mnapanga mambo mazuri tu ya kujifaidi, yeye anakona pale mlipoagana mwende yuenda peke yake. Hawa watu kwenye jamii wako hawako. Wewe unashtukia chenye mlizungumza kilifika kwa mwenyewe, mpaka mwenyewe ameamua sasa hatoi kitu. Na alikuwa mmepanga mpaka mshaandika mpaka proposal. Afika yeye mbele. Kuna jamaa wamepanga huko na yeye yuko, alikuwa hapo kwa hiyo maneno. Mtu mbaya kweli kweli huyu. Na watu watakuja kudhihiri siku ya Kiyama. Ogopa Mwenyezi Mungu. Pata yako kidogo ya halali ya jasho yako na ushukuru hiyo. Kuna mwingine naye ni wale wasema ni nyoka wa mdimuni, mnafiki, nyoka wa mdimuni. Mahali wanachukua watu zile lemons. So kuna nyoka fulani anakaa kutisha sana, lakini ni muoga sana. Ndimu hazili, na akifika pale atakutisha ukimbie. Sijui kama tushawaelewa watu kwa NIA, wanaitwa joka la mdimuni. Bora tukose sisi wote. Hawa watu wako kwenye jamii ama hawako? Ikiwa ni sisi wengine tumekaa humu, inshallah Ramadhani hiyo wacha iwe sababu tuwe ni watu wa kunufaisha watu. Sema inshallah. Huyu bwana wameingia mjini, jamaa walipowaona tu wakaanza, wallahi ma naja minha wa ma najat minhu. Sikia maneno vile wanasema hapa, huyu na Aisha hajapona kwa huyu jamaa, na huyu jamaa itakuwa hajapona kwa huyu. Wamesema hajapona, hawajasema amezini, wamesema hajapona. Aliyeipata habari katika ile chama sasa, wao wakenda maskini wakasema alizini kabisa, bibi ya Mtume amezini. Safwani amejishindia pale, amejishindia. Wewe umemuona? Urongo unampelekea mtu sasa kuzua, kusema uongo inazaa kitu kingine kinaitwa kumzulia mtu. Sasa unamzulia mtu uongo. Yule jamaa uone venye anatembea, yule anapigwa. Wewe umemuona? Angalia mwendo tu. Haya ni maneno saa nyingine mtu humtoka kwenye mdomo wake, kutoka kwenye urongo mpaka kumzulia mtu. Usimuone yule jamaa kununua viazi pale, si viazi viko vingi hapa Ramadhani, mbona tu anaenda kwa ule msichana?
Na niliwaonaga Disemba. Sasa uliona wanafanya nini? Kutoka kwenye urongo mpaka umefika mahali iftira, unamzulia mtu uongo. Na mtu mwenye kuzulia mtu uongo, sikiza Mtume anasema nini sallallahu alaihi wasallam. Ukimzulia mtu uongo kwa kitu ambacho huna ushahidi nacho, Mtume anasema unafungwa ndani ya moto wa Jahannam mpaka utoe ushahidi. Ushahidi utatoa wapi? Una swala zako, una saumu zako hizi, una sadaka zako kidogo kidogo, lakini hizi zote zimepita, ila kuna jambo moja hapa ulimzulia huyu bwana. Haya Rabbi, ilikuwa anasema tu, unajua sasa mtaani pale hii ilikuwa ndio swag, watu walikuwa ni tunaongea tu. Basi unafungwa motoni mpaka utoe ushahidi. Ndio yule bwana mmoja mwaka jana Ramadhani, baada ya kuyazungumza mashekhe walipozungumza hapa kuhusu swala hili na uzito wake, huyu bwana akaona mimi sasa nikafungwe motoni na nilimzulia huyu bwana, akaona amfuate. Mwaka jana eh? Salamu alaykum salam, bwana naomba unisamehe. Kwani shekhe nimekufanya nini? Anasema nisamehe tu. Sasa huyu amefanya tatbiki, yani ametoka akatimiza, akaona mimi hapana moto na uogopa, nisamehe bwana. Nakusamehe kwa lipi? Mtu unaweza kumsamehe mtu, asikia anamwambia unaweza kumsamehe mtu tu bila kujua amekukosea nini? Unaweza? Wala unaweza, Kiislamu unaweza, lakini uzuri akijua umemkosea nini. Anasema wallahi nikikwambia hiyo msamaha utaitoa, lakini itakuwa maneno mengi. Wewe nisamehe tu. Ameweza, wewe nisamehe tu. Sasa yule bwana naye kwa sababu hataki mambo mengi, lau utasamehe na ukaachilia mbali mambo mengine bila kufuatilia kwa undani, basi Allah subhanahu wa ta'ala na wewe atakusamehe. Mnaona tukio hilo ndugu zangu Waislamu, tukio hili la Nana Aisha wakati amesingiziwa Mtume limemtia dhiki. Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alikuwa na dhiki zaidi. Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa wanajuana, wanakaraba na yeye Sayyidina Abubakar, anaitwa Mistah ibn Athatha. Mistah ibn Athatha walikuwa na ukaraba na Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Sayyidina Abubakar kwa sababu huyu bwana hali yake iko chini, alikuwa anamsaidia, anamwangalia hali yake. Lakini aliposikia kwamba huyu bwana ameingia kwenye mix ya kumsingizia bibi ya nani? Bibi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaapa Sayyidina Abubakar akasema, wallahi wallahi, mimi naapa mbele ya Mwenyezi Mungu, huyu bwana haonji kwangu kitu chochote milele. Wacha tu tukae hivyo. Kama unaweza kumzungumza Mtume, yani kama wewe muumini hapa, muumini wa bondeni au umesikia kuna mtu amezungumza kitu kuhusu nani? Kuhusu mbona tuogopa kusema? Labda kuhusu imamu wetu ama pengine kuhusu ustadhi wetu. Unamsikia jamaa anazungumza na chenye kinazungumzwa hakina ukweli, ni kitu kimepikwa tu, kimekuwa cooked. Wewe ukasimama kama Muislamu ukasema, shekhe, nimekusikia na masikio yangu unazungumza haya, sitaki maneno yako milele, mpaka utubie hilo jambo, nisikie umerudi umetubia. Na hivyo ndio inatakikana, kwa sababu dhambi hili ili lifutwe ulitakie tauba la kumsingizia mtu, lazima urudi kwake. Ndugu yangu, mimi nilisema wewe ulikuwa unatembea hivi, nikasema ile maneno, naomba unisamehe. Kisha rudi kwa Mwenyezi Mungu utake sasa nini? Kuna madhambi ya wewe na Allah na kuna madhambi ya kati yako wewe na mja. Dhambi la uongo ni dhambi kubwa. Allah anasema kutilal kharrasun, wamelaaniwa wale watu ambao kwamba tabia zao ni kufanya nini? Kuzungumza uongo. Sayyidina Bakari alipomkataza huyu bwana na akaapa, yani Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili alilitilia mkazo, lilimgusa Allah. Iko aya ndani ya Qur'ani tuisoma mpaka leo. Yule bwana sasa amekaa tatanika, hana chakula hana nini, kwa sababu yeye amesikia watu wasema, akachukua naye akasema urongo. Allah akasema wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakini. Ona, wasiape wala wasiape wale ambao kwamba Wana fadhila ni Sayyidina Bakr ni Siddiq, wenye ubora. Wakaapa kwamba hawatoapa wale watu ambao kwamba wako na ufamilia na jamaa na wao na wale maskini, wawasaidie tu. Sikiza mbele ya aya, Allah subhanahu wa ta'ala asema lau mutasamehe na mukaachilia mbali, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. Aya hii inashuka kwa sababu ya Sayyidina Abubakar, lakini angalia mbele swigha ile terms Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia katika aya. Kumbe Abubakar ukimsamehe huyu bwana ukarudisha uhusiano wako na yeye wa kumsaidia ukaendelea, basi Mungu pia atafanyaje? Mungu atakusamehe. Na hili ni letu sisi wote pia. Wakati mtu pengine analo jambo amezungumza kukuhusu, kisha baadaye akakufuata, shekhe nisamehe, wewe atakana ufanyeje? Umsamehe ili Mwenyezi Mungu naye afanyeje? Mungu naye akusamehe. Usiseme yani ile maneno nikasikia ni wewe ulikuwa na, alafu unataka msamaha. Nilikuwa natafuta kwanza nani hii maneno alikuwa anaanzisha, kumbe ni wewe. Mmalize tu na yeye amekuomba msamaha, fanyaje? Wewe msamehe tu, mmalize. Na hatari kubwa wakati tumefunga sasa, alafu wewe ni muongo. Ndugu yangu, uongo unazaaga mambo mengine mabaya. Tumesema urongo unazaa nini? Uzushi. Urongo unazaa uzushi. Urongo unazaa laana, utapata laana wewe. Uongo, ukizoea kuzungumza uongo, na uongo tukizungumza uongo manake ni qaulan wa fi'la. Uwe mkweli katika vitendo vyako, uwe mkweli katika maneno yako. Sayyidina Bakar wakati aya hii iliposhuka akaona yani hii mambo yangu mpaka Mungu ameingilia, basi aliapa akasema, wallahi mimi namrudishia huyu jamaa kumpa sadaka yake na sitakoma kumpa milele, sitakoma tena mimi, kwa sababu hata mimi nataka msamaha wa nani? Mtume asema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Mtu ambaye hakuacha uongo, kuzungumza uongo, na yeye yuko ndani ya saumu. Tunakutanisha haya tunayozungumza na kitendo ambacho kwamba sisi tuko ndani yake. Hukuacha kuzungumza urongo na wewe uko ndani ya saumu, basi huna haja. Mtume asema uache kula na kunywa, huna haja. Unajishindisha njaa ya nini? Kwani uongo unatangua saumu? Uongo wala hautangui saumu. Katika yale mambo yanavunja saumu, uongo hakuna. Ni kukula, nyingine kunywa, nyingine mambo ya kuvunja saumu, kukula, kunywa, nyingine naam, kulia pia iko, kufanya kitendo cha ndoa, ingine. Yaani tunafunga lakini hatujui mambo ambayo yanavunja saumu. Hebu niulize swali moja. Kama mfano wewe umefunga, vijana, mimi nauliza vijana kwa sababu vijana ndio tuko wengi hapa. Mfano umefunga, alafu jamaa akakutolea maneno mabaya, akakuprovoke, mkazikunja wewe na yeye, na mkazichapa, mkazikunja na kikatembea. Sio kafika mahali yule jamaa labda umemuumiza mahali. Wewe mwenye umeumizana, somo yako inakuwaje vijana? Vijana. Umempiga mwingine mpaka umemtoa jicho, umemtoa damu, meno, umemtoa meno. Somo yako inakubaliwa ama haikubaliwi? Naam? Nasikia kule haikubaliwi, nasikia huku inakubaliwa. Ikhtalafa ulama. Ni muhimu sana wakati tunapoingia kwenye zoezi la ibada ujue ni yapi ya lazima katika hiyo ibada, na tunafundishwa hapa, mashaikh wameng'ang'ana kutufundisha, na tukasema pale kabla ya Ramadhani tuhakikishe haya madarasa, usikose darasa la dhuhur, darasa la asri. Kuna mambo mengi sana utajifundisha ndani. Kuna mambo yanavunja somo, kupigana haimo, kupigana haimo, lakini zile thawabu zako za somo huko ndani ya ibada. Mtume atufundisha nini? Mtu akikutukana, mtu atakavurugu na wewe, wewe mwambie nini? Nimefunga. Maana yake kula amani, inni saim. Sisi kama vijana tunafanyaga hivyo, ama kitembee kitembee.
Kwa sababu somo itufundishe akhlaq. Kwa hivyo Mtume anasema sallallahu alaihi mimi namdhamini nyumba kubwa ndani ya pepo kwa yule mtu ambaye kwamba ataacha urongo, japokuwa anazungumza mizaha, japo ni jokes. Kuwa mkweli, kuwa mkweli ndugu yangu Muislamu, kuwa mkweli. Kuna watu kwa sababu ya uongo peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatoa katika daira, wakatoka nje kabisa katika rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Time yetu ndio hiyo imeisha, lakini mkiruhusu insha Allahu Taala baada ya kuswali, kwa sababu kuna ndugu zetu ndio wanapika futari wako humu kusaidia saidia mabibi, basi inshallah tusiwafunge kwa sababu wamekuja angalau wapate darasa kidogo kisha wakimbie shughuli. Kuna wale tunatengeza kaimati, tunajua sio viazi, sambusa. So ukimzuia kwenye darasa kidogo utasema shekhe bwana kweli anazungumza maneno mzuri, lakini leo siku ya biashara bwana. Sasa hii maneno itakuwa tena mtihani. Kwa hivyo insha Allahu Taala tuswali, kisha baada ya swala tuchukue dakika zingine kama 10 ili tumalize hii ya mwisho, ambapo kwamba Mtume asema mimi pia namdhamini nyumba kubwa juu ya pepo hii ya katikati. Yule atawacha uongo atapata nyumba kubwa. Mtume anamdhamini center of paradise, katikati ya pepo. Hiyo ni malipo kidogo, sio ni malipo kubwa sana. Kwa hivyo usikuwe mrongo. Lakini kuna wale ambao wanaruhusiwa, kuna urongo mara tatu ambao unaruhusiwa katika dini. Si tutaisikia baada ya swala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.